Nikipoteza njia kwa safari nimechagua, nisipokuwa na nguvu, niite, niite, niongoze kwa neema, nifunze kwa upole wako, hata nikikosea, nisaidie, nisaidie. Natamani kutembea nawe, natamani
Twine igoro, igoro rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩtwo hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ. Twine igũrũ, igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩtwo hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Wahotithie ngoro yakwa na roho njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩtwo. Twine igũrũ, igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩtwo hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Tuimbe wakati nita ulimwengu.
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Tuimbe tena, nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Mimi nitasema, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Liko lango moja wazi, na wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi. Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi. Kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Hili ni lango la raha, ni lango la rehema. Kila mtu apitaye ana majonzi tena. Lango, lango ndiye Yesu. Tukipita lango hili tutatua mizigo tuliochukua kwanza, tutavikwa uzima. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni. Macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Yesu. Nainua, nainua macho yangu nitazame milimani kwako. Tumwite Yesu wangu, Yesu wangu, ambayo umeiponya roho yangu, Umeiponya roho yangu, wewe kweli ni wa ajabu, na mimi ninakushukuru. Nainua macho yangu, nainua macho yangu, nitazame milimani, msaada wangu watoka. How excellent is your name. How excellent is your name. Oh God, how excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh God. How excellent, how excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name. Oh God, oh God, how excellent is your name. How excellent is your, how excellent, oh God, how excellent, how excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name. Oh God, how excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name. Oh God, how beautiful, how beautiful is your jina. Heri ni jina, tuimbe sote. Heri ni jina la Yesu. Heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa niombe kwa heshima. Tafadhali wale ambao tuna nguvu na tunaweza kusimama, naomba tukaweze kusimama ili kwa heshima. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, tuimbe sote, heri ni jina. Basi tuamini na tuombe. Ewe Bwana ambaye ni kimbilio letu, wewe ambaye unabakia kuwa msaada wetu wa karibu, ni wewe ambaye pia asubuhi ya leo tunakuinulia macho yetu, tunakutazama kama chanzo cha uzima na nguvu yetu. Tunakuomba ya kwamba siku ya leo uwepo wako uenende pamoja nasi, unyooshe mkono wako wa uwezo juu ya maisha yetu, ukaguze mioyo yetu na kutupa nguvu. Tunaomba ya kwamba Bwana, siku ya leo wewe ambaye ni msaada wetu na msaada wa karibu wa familia, Bwana ukawape nguvu na ukawape amani. Kwa mambo yote uonekane, tuongoze kwa kila jambo, kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Asante, naomba tuketi, tuwape nafasi tu hiyo. Yesu anatusaidia. Mungu anatuwezesha, Mungu anatuwezesha, Mungu anatuwezesha. Tusiwe na wasiwasi, wataweza kupata msaada na Mungu atazidi kuwasaidia kwa jina la Yesu. Asante, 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 asante. Tujitie nguvu familia, tujikaze, tujikaze, tujikaze. Ingawaje ni nzito, Mungu yuko pamoja nasi. Naomba tumsaidie.
Kama vile nimesema mwanzo tena, ni kipindi ambacho kina uzito, ni kipindi ambacho kina ugumu. Hivyo basi tutaweza kuvumilia tu polepole Mungu anapozidi kutupa nguvu, maana kila mmoja wetu najua kuna vile ambavyo hili jambo tunalipokea na hatulipokei kwa njia ambayo ni sawa. Hivyo basi tuweze kutulia na Mungu atuwezeshe. Nafasi hii nikubali nisome tu neno hili tunapoendelea, wanapopata nguvu. Kitabu cha Zaburi 121 mstari wake wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Mstari wa pili anajibu anasema, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ni Mungu peke yake ambaye hutupa msaada, ambaye kitabu cha Zaburi 46 anasema kwamba yeye ni msaada wetu wa karibu wakati wa ugumu. Kwa basi najua wakati ambapo tuna uchungu huu, wale ambao tumekuwa tukishiriki pamoja na mpendwa wetu kwa ushirika kanisani, wale ambao tumekuwa na yeye kwa biashara na mambo mengine, mpendwa wetu ameweza kulala, msaada wetu katika Bwana. Naomba tuzidi kuweka macho yetu kwake, yeye ambaye ndiye Mungu wetu, atatuwezesha na atatupa nguvu. Basi nafasi hii nikubali kwa heshima nimkaribishe Transport Manager, kama ana tangazo la safari angependa kulifanya aweze kulifanya, alafu baada ya pale niwaelekeze viewing ili tukaweze kuondoka. Tafadhali Transport Manager, nafasi ni yako, njoo kaweze kufanya hivyo Mungu anapotuwezesha. Asante, asante, asante.
Nimeokoka. Tukitoka hapa nitataka tutasafiri hivi kwa barabara, the main road, ile highway, hatutangojeana. Tunaenda straight mpaka pale Mitheru pale Hilltop. Kila mmoja anajua hapo Hilltop mahali kuna chomwa nyama, hapo ndipo tutangojeana hapo. Alafu tukifika hapo tutajua vile procession yetu ya kwenda huko nyumbani itafuata. Bwana asifiwe. Si kila mmoja ameelewa? Mpaka hapo Mitheru. Kwa hivyo kwa barabara kama gari inaenda polepole ama kuna ile inakimbia, hatutangojeana, tutangojeana hapo Mitheru. Sawa? Thank you, thank you very much.
Asante, asante, tuwatakia safari njema na neema ya Mungu izidi kututosha. Asante. Basi ningependa kwa heshima, asante, naona kuna wale wanatoka na ngoja tu settle down ili tukaweze kusemezana kwa pamoja. Asante. Good. Basi nafasi hii ambayo tumefika, ningependa kwa heshima tukaweze kupata nafasi ya kuja kumtazama na pia kuweza kumuaga mpendwa wetu. Niseme hivi, hakuna yule ambaye amelazimishwa kuja kumtazama. Kumtazama ni kwa yule ambaye angependa na ako na nguvu ya kuja kumtazama. Ukihisi hautaweza, ule mlango uko pale nyuma, uko wazi, unaweza utumia kuweza kuondoka. Kama uko pamoja nasi na una changamoto ya kiafya ambayo daktari amekuamrisha uweze kuondokea mambo fulani fulani kwa sababu ya afya yako, nitaomba pia utatumia ule mlango uko pale nyuma kuweza kuondoka. Kwa wale ambao tungependa, tutaanza na marafiki wetu, tutaanzia pale nyuma polepole. Tutapanga tu mstari hapa katikati, unapita upande huu wa hapa juu. Ukishamtazama mlango huu ndio mlango wetu wa kuweza kuondoka. Baada ya marafiki wote, tutapatia na wao familia nafasi ya kuweza kufanya viewing. Baada ya pale Women's Guild ndio watafanya viewing wakiwa mwisho, ili tukaweze kupeleka mpendwa wetu pale kwa gari kwa njia ya heshima. Jambo lingine, tafadhali, ukifika hapa mbele na uone umelemewa, staff wa Cool Breeze watasimama hapa muda mchache, tunawashauri, tutaweza kukupea pia first aid kama ungehitaji. Tuko hapa kwa sababu yenu. Tunaomba tafadhali usitoke na mlango ule ama na mlango huu wakati unamwaga machozi ama umelemewa. Tukubali tukusaidie upate nguvu kwanza, alafu tuondoke ukiwa sawa sawa. Si sawa sawa jameni? Tafadhali tukikuomba utufuate hivi nyuma, tungependa utufuate hivyo tuweze kukusaidia. Ukishapata nguvu tuweze kuondoka kwa pamoja. Tafadhali naomba tukifanya hivyo Mungu atatuwezesha. Kama ungependa kitu kwa sababu ya safari, pale chini kwa parking yetu tuna restaurant pale na kuna duka liko pale, waweza pitia pale ukielekea kwa gari yako, Mungu akituwezesha kwa jina la Yesu. Basi kwa hayo.
Tuje tu, unapata nafasi hiyo. Tunapofanya hivyo, ni kipindi ambacho kina uzito, ila naomba Mungu atuwezeshe, Mungu atupe nguvu. Asante familia, tujikaze, tujitie nguvu moja kwa moja. Familia tuje, tujitie nguvu moja kwa moja. Naomba Women's Guild tafadhali, watu mmoja wawili tuje kwa sababu ya familia, msiwaache peke yao tafadhali. Wale wadada wa ushirika tuhakikishe familia hawako peke yao. Wadada wa Women's Guild hakikisheni familia hawako peke yao. Tafadhali mmoja wawili wenu wakuje ashiasaidie familia, muhakikishe hawako peke yao tafadhali.
Came by today to see you. Oh, I had to let you know. If I knew the last time that I held you was the last time I'd have held you and never let go. Oh, it's kept me awake nights wondering. I lie in the dark just asking why. I've always been told you won't be called home until it's your time. I guess heaven was needing a hero, somebody just like you. Brave enough to stand up for what you believe and follow it through. When I try to make it make sense in my mind, the only conclusion I come to is heaven was needing a hero like you. I remember the last time I saw you. Oh, you held your head up proud. I laughed inside when I saw how you were standing out in the crowd. You're such a part of who I am. Now that part will just be void. No matter how much I need you now, heaven needed you more. 'Cause heaven was needing a hero, somebody just like you.
Twambiririe service. Thank you very much nontu bwa kwiga mathaa wega. Kwogu Women's Guild ni tukwenda riu mwibangeni elders kenda tugwata o mutharaba oneshe somebody family member kana kana kamwe.
Mwende. Ni guthenga ciathengete igathira. Iria rĩrĩa inene narĩo igua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga, "Atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩegũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage o hamwe nao. Nake nĩekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao. Nakĩo gĩkuũ gĩtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, ona gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha, kana kĩrĩro, kana ruo. Maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira." Nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki akiuga, "Nĩ atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia." Nake akiuga, "Andĩka, amu ciugo ici nĩ cia kwĩhokwo na nĩ cia ma." Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, "Maũndũ macio nĩ marĩkĩtie gwĩkĩka. Nĩ niĩ Alfa na Omega, kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Ũrĩa ũnyotiĩ ngũmũhe Maaĩ ma gĩthima kĩa maaĩ marĩa ma muoyo ndĩmũhe tũhũ. Ũrĩa ũtooranĩtie nĩwe ũkaagaya maũndũ macio, na niĩ nĩngatuĩka Ngai wake, nake atuĩke mũrũ wakwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Twine rwimbo Jesu nyendete tukibangaga Jesu unyendete nikenda tubangaga maundu monthe tukigocaga Mwathani. Jesu we nyendete nigorera harĩ we. Nĩ Mwathani wahejanire na nĩ Mwathani waciokera, rĩetwa rĩa Mwathani rĩrokumwa. Kĩtharimũri nĩ kĩrĩ barĩa bakaraga na kĩeva ngorone, nĩ kwĩthĩrwa bakaborerwa. Kareni thigũrũ. Gwe Mũrungu ũjũri wega bunthe, o gwe watumire mũtano ku Jesu Kristo mwonokia wetu eje hatwe weru bwaku ona mũjutikarothira. Nĩtũgũkatha na tũgagũkumia nandĩ tũrĩ aja mbere yaku. Nĩtũkũririkana ũrĩa Jesu ombire inya yonthe ya gĩkuũ na ndene ya kũriũka kwawe akeingũrĩra andũ bonthe etĩkia njĩra ya gũkũrũka ũnene bwaku. Ningĩ nandĩ tũcemanitie aja nĩtũkwĩnyihĩria na tũgakũromba na nkoro tũbatairie mũno atĩ ũtwarĩrie twinthe ona ũtũririkanie kaĩrĩ nteto cia irĩkanĩro biaku bia ũtugi. Ningĩ Mũrungu we ũtwe gũkirĩrĩria na kũborera ona kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩrĩrie ibuku-inĩ rĩaku rĩtheru, na ũtũteithie gũtũũra nabio mahinda jonthe. Ningĩ gwe Mwathani mwejani wa muoyo, tũgwate na njara yaku ya wendo nĩ kenda tũkũrombe tũtikombwe nĩ mũgũndũ na kĩeva kana kũthangĩka gwa ngoro. Ningĩ ũtũtongerie na werũ na thĩrĩ yaku mwanka rĩrĩa ũgatwĩta tũkinye kĩnogokene gĩaku twathiria ngũgĩ yetu, na ningĩ twethĩrwa tũtũrĩte amwe na mũrĩithi ũrĩa mũnene na ũmwega, owe Jesu Kristo mwonokia wetu. Amen. Nĩma Kristo nĩariũkĩte akauma kĩrĩ akuũ, agatuĩka mũmbani wa mbere wa andũ barĩa bamamĩte. Amu kuona atĩ nĩ mũntũ atũmire gĩkuũ gĩũke, o ũũ ningĩ nĩ mũntũ atũmire kũriũka gwa andũ barĩa akuũ naku kwĩje. Nĩngũbwĩra o ta ũrĩa andũ bonthe bakujaga nĩ ũndũ bwa Adamu, no ũu andũ bonthe bagacokua muoyo nĩ ũndũ bwa Kristo. Nandĩ ndĩkũbwĩra atĩrĩ atana baba, nyama na tharikĩrĩ bitiũmba kuona rũgai rwa ũnene bwa Mũrungu. Ningĩ kĩrĩa kĩinyangaga gĩtiũmba kũrĩa ũkua bwa kĩrĩa gĩtinyangaga. Ndibwĩra atĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩriga. Tũtikaromama twinthe, ĩndĩ tũkorogarũrwa twinthe, gatuti ga kũmincia na kũmincuria, rũgoji rwa mũthiro rũkaringwa. Tontu rũgoji Rukaringwo na akuũ bakariũkua o ũrĩa batikarothuka, natwi tukogarũrwa. Nĩrĩo rũteto rũu rũkojũrĩa rũrĩa rwandĩki atĩrĩ, gĩkuũ nĩkemeretwe nĩ ũmbani. Nandi kũrĩkũ kũmbana gwaku ĩgwe gĩkuũ? Ĩ bũrĩkũ ũrũrũ bwaku ĩgwe gĩkuũ? Ũrũrũ bwa gĩkuũ nĩ wĩya, na hinya ya wĩya nĩ rwatho. Ĩndĩ rĩ nĩ nkatho kĩrĩ Mũrungu ũrĩa ũtwejaga kũmbana ndene ya Jesu Kristo Mwathani wetu. Ũntũ bũu rĩ atana baba endwa bakwa, ciandeni bũkebaeba. Itagĩreni Mwathani ngũgĩ magita jonthe, bũkĩmenyaga atĩ kũthangĩka kwenu ti kwa ũtheri ndene ya Mwathani. We ũrĩa ũrĩ Mũrungu na Ithe wa Mwathani wetu Jesu Kristo arokathwa, o we Ithe wetu mwene kĩao na Mũrungu mwene nteto cionthe cia kũmanĩrĩria, we ũtũmagĩrĩria mokiene jetu jonthe, nĩnkwenda batwi tũmbage kũũmagĩrĩria antũ barĩa bangĩ bethagĩrwo barĩ na mĩthangĩko kinya ĩrĩkũ, nĩ ũndũ bwa kũũmĩrĩrua kũu batwi twingwa tũũmagĩrĩrua naku nĩ Mũrungu gani. Amen. Twakinya au nĩnkũrũmba Humat Guild matuthomere, secretary athome the eulogy.
The late Sabera Kinya Mbae, Preamble. Today we gather here to celebrate the life of a great lady, wife, mother, grandmother, a diligent servant, a good neighbor, and a woman of substance in our entire community. The life she has lived stands as a reminder to God, gives us opportunity to live, and whatever we do with the opportunity stands out to be a great story, or to be a great story to be read and a mirror to always reflect to others. Join me as I take you through the story of a great woman who lived a life worth emulating. Birth and early life. The late Sabera Kinya Mbae was born in year 1978 in Muramba Village, Muthiro sub-location, Thao location, Tigania West sub-county in Meru County. She was the beloved daughter to the late Paul Ndegwa Baikinyo and late Alice Kamaitha Ndegwa. She was sister to the late Zipporah Gatirau, Beatrice Gatirau, Mary Kananu Stepan, David Mutabari, George Keremi, Geoffrey Mwirigi, Lucy Kaigogi Ben, Julius Moria, Agnes Borio, Kathure Mureithi, and Karen Kio. She was sister-in-law to Kathure Kiremi, Kagwiria Mutabari, Mukami Geoffrey, and Kendi Moria. She was an aunt to many. Education. The late Sabera Kinya started her education at Thao Primary School in the year 1984, where she did her KCPE in the year 1992. She relocated to Isiolo and started a home business. Later, she engaged in farming until her demise. Marriage and life. The late Sabera Kinya married to the love of her heart, Wilfred Mbae Gatumba, at the tradition and the customary law of the Ameru community. In their marriage, they were blessed with the following children: Benson Mwiti, Glory Kajuju, Grace Makena, and Olivia Mwenda. They were blessed with the following grandchildren, namely Ashley Mwende, Claire Mutuma, Delmas Mureithi, and Nellis Nkatha. Christian life. Sabera grew up as a committed and dedicated member to Thao Methodist Church, where she served as a youth leader. After getting married, she joined PCEA Kiambambo Church. She was confirmed as a full member on the same year, 2020. She was an active member and a Sunday school teacher. In the year 2022, she became a full member of Women's Guild and she was given a badge.
In the year 2024, she became a deacon, a role she served with dedication till her demise. Health and demise. Sabera Kinya has been very healthy with no medical history or of any complication until last year when she started complaining of stomach issues. She was placed under ulcers medication. On September, she started feeling weak and experiencing stomach pains. She traveled to Mombasa to stay with her daughter and she got treatment, after which she was diagnosed with H. pylori. The medication did not work much, although she got a bit better and went back home on December to check on her home and also run some tests and advised by the Mombasa medical team. She fell test last December. She was diagnosed with gastric cancer and immediately she was put on chemotherapy. She started her medical journey on January until on 15 January 3 p.m. when she began complaining of severe stomach pains. She was rushed to Meru Doctors Plaza, where they managed her condition until 16 Friday. Later that evening, fellow chest complications arose and as fate would have its way, Sabera went to be with her maker at around 8 p.m. We cherish the moment we had with her and grateful for our work that Jesus and through her life. Mom, we love you, but God has loved you more. Rest in peace. In our hearts, you remain forever.
Thank you very much nĩ ũndũ bwa gũtũthomera a life well. Call upon these people nikenda maukea to take us through these good memories. We have the tribute for the husband, Kelly Daktari, the other loving children, niwe nĩauke riĩtwa rĩa Glory Kajuju, Mwende, come in front na nikenda riu we begin together. Ukania mbere kenda twambĩrĩrie. Kuna wengine nimetaja kina Glory na Mwende wote, tafadhalini, try to come over. Nyote mtaanza pamoja in a line.
Tribute from dear husband. My beloved wife, you are forever in my heart, in every beat, in every breath. Though you've gone, your face, your smile, your laughter, they are etched in my soul, in every memory, in every moment we share. Your love surrounds me, guides me, brings me peace, even in the darkest moments. You light up my life with joy, love, devotion, like a flame that burns. Every moment that burns. Every moment, every laugh, every tear we share, they are precious. They are mine, they are us. You are my rock, my partner, my confidant, my everything. Your spirit brought joy to our lives, and I'll keep it alive. I'll nurture it, I'll make it shine, I'll honor your memory, do great things in your name, make you proud. Rest in peace, my love, my heart, my forever. Forever grateful for the gift of you, for the time we had, for the love we shared. I missed you more than words can say, more than tears can show. You may be gone, but you are not forgotten. Not even for a day. Rest in eternal peace, my love.
Tribute from loving children.
Though Mom may no longer be with us, her presence is still felt every day. Her laughter, her wisdom, and her love are woven into our lives, echoing in our thoughts and actions. Her memory guides us, reminds us of our strength, and inspires us to live with the same grace and the love she showed. In her absence, we carry forward her legacy, honoring the lessons she taught us and striving to live in a way that would make her proud. To our mom, the gracious woman who touched our lives so profoundly, thank you. You are loved beyond words, missed beyond measure, and remembered always.
Praise God. I want to read the tribute to my mother. She was my best friend. She died on the same day she gave birth to me, that is on my birthday. So I'm sure every birthday will always be a reminder of the day she left. Dear Mom, you were more than just a mother. You were my best friend, my partner in crime, my everything. Your kindness, your warmth, and your infectious love lit up every room. You taught me how to be brave, how to face life. You knew even when I wasn't okay, even when I didn't say a word. You treated me like I was the best, the apple of your eye. You believed in me when no one else did. Your love was unconditional, and you are my prayer warrior. We fought. We didn't talk for days, but laughter always brought us back. You pushed me, sometimes so hard, but you knew I could handle it. You listened, you understood, and we kept secrets. In your last moments, you thought about me, and you kept telling me you were okay, just so that I couldn't worry and stay strong. I cherish our gossip sessions, crazy memories, and quiet moments. You have left a gap, one that nobody can ever replace, nor fill. Life will never be the same again without you. We can't even get used to your absence, and we never will. Your strength and love will forever be my guiding light. Rest in peace, Mom.
I cannot describe how we feel right now, but you are not dead. You have been a such presence in our life, making us feel warm and loved even when the days seem long. You used to bring us snacks and sweets every day from work when we are young. We look simple but left a lasting impression in our lives. We will greet you fondly, especially in our college life and work in the school. You taught us many valuable lessons: love for our neighbors, treating others with kindness, and taking care of ourselves. You also taught us the hard work, discipline, and faith to God, which completely helped us, losing you hurt more than the words can describe. We promise to carry and blessings in our live in the spirit. We will meet you again in
Very much. You can have a seat. Thank you. Thank you. May God bless.
Thank you, thank you very much. Turienda kugena kanya ga
Kagita gaka gakinya, mariitwa makwa mbitagwa Kagendo wa Gitonga, makiria mogu Jesu ni Mwathani na Mwonokia. Kiampa guku turi congregation ya Giampampo, I'm the chair of PCEA Women's Guild, na kiu tikio gikeno giakwa. Gikeno giakwa ni kumenya ndina wirigiro. Nkauga mutigairwo twi nowe muthenya umuthi Isabella Kinya arari mumemba wakwa, mumemba active, mumemba arari atari wa mauntu maingi. Kuma ri twamenyania na kuma ri Isabella Kinya atonyire kanisani ya Giampampo ni turagendanitie niwe o wega. Mauntu mothe maturabanga ma agekuru ma kanisa arari part and parcel. Koguo ni twiguite turitwe ni inya ni gutigwa ni mwenda wetu. Ni tukumenya atarwarire kagita karaja no mbati uge wa Ngai tutiukararagia na ugatugaga bo Ngai kira Ngai ona nikio kiega nikiajukagia ni magita mae marakinyire ma guketha. Twendete Isabella nkiruki atuike wa kumwenda makiria. Riu a mbere yakwa ni ndina mathaga. Mathaga mama ni nkunenkera chairlady wetu wa parish nawe kenda amenya aria akumaiga.
Bwana Yesu asifiwe. God is good. God is good. Magita mothe Ngai ethagwe mwega, ona magita ma kiriro ona ma gikeno, Ngai ni mwega magita mothe. Bwana Yesu asifiwe. Amariitwa mbitagwa Jane Kawira wa Mbae, nimbonokete. Jesu Kristo mwana wa Ngai niariritie nkoro yakwa. Onani togu chiariri wa Giampampo auga, ngeukia mathaga mama kuma thiini wa kanitha ya congregation ya Giampampo iria Isabella Kinya uria tutigite arari umwe wa Women's Guild, na tukera Ngai ni wega nontu bwa buria onete aruthe, tukamenya ati arari umwe wa atumia ba Guild ba PCEA Gatua Parish, na akwina mathaga mae maria magita mama nkanenkera mutungatiri nikenda na wamenye buria akarutha. Na mbere nenkera mutungatiri no bwikara bukiuragia mathaga, mathaga ni mbi, mathaga nimo mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwina badge igukuona Women's Guild bekirite thiini wa blouse ciao, na kwina kandi yae ya membership ya atumia kuonaniria ati ni murumiriri umwe wa atumia ba Guild. Koguo magita mama nganenkera mutungatiri tawe our chaplain nikenda amenye buria akarutha na mathaga mama ma Isabella.
Thank you, Chairlady, nĩ ũndũ bwa the honor kana gĩtĩo kĩa ũmwe weti wetu Isabella, nĩ ũndũ nĩa ethiritwo arĩ vamwe nati ndene ũthamaki wa Ngai vamwe natwi, nĩarũĩte mbara na Mwathani arĩ vamwe nawe, na nĩkĩo ta mũchungaji kana chaplain wa Women's Guild ninkwenda gũkia gĩtĩo gĩkĩ kĩa Women's Guild nĩgetha I extend ũtungata ũyũ kĩrĩ the family kana nenkanĩrĩrie ũtungati kĩrĩ members of the family. No, the Bible is very clear, yugaga atĩ tũririkanagia ũthamaki wetu wa Ngai ni wetu pamwe na miji yetu na ciana cietu. This is an extension ya ũthamaki ũkĩnenkanĩrĩria, na nĩkĩo rĩu twiũ marĩa twatigwa tũrĩ na wĩra wa kũruta, na nĩkĩo nĩ tũkwenda kũ hand over mathaga mama kĩrĩ the family members, nĩ ũndũ nĩ arũĩte mbara mbega, he has fought a good fight, na nĩ arĩkĩtie wĩra wawe wega. All of us kũrĩkia na Mwathani nĩ ũndũ wa bata mũno. Koguo I hand over mathaga mama to the family, na nikenda tuhoe. Kanisa simameni nikenda tuhoere family ino. Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twagatha rĩtwa rĩaku in good memories, tukiona wĩra mwega ũrĩa mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa tũtigĩte mwendwa nĩiri arutĩte wĩra mũnene wa ũtungata. Na rĩu I hand over mathaga mama kĩrĩ the family, na nĩkenda ũthiĩ mbere na kũmatirĩrĩra nĩ ũndũ bwa kuona atĩ a time like now nĩwe Mwathani ũrĩ ũteithio wao wa hakuhĩ mũno. Thank you nontu ũrĩ mwega. Thank you nontu bwa mo gwĩtĩkĩra ũtungata.
Nĩ ũntũ nĩ gũkũrũkĩra maũndũ mothe ma gũtungatĩra tũgatuĩka ma kũgaya igai rĩa muoyo wa tene na tene thutha wa kwĩgua twĩgũ serve faithfully to the end. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Kanisa tuge amen. Thank you very much. Rũngama no arũngame. Nĩ tere ya thirikari nontu ukethirwa anthem ya thirikari ũkarinthika muntu ambatagwa nĩ iti. Ĩno nayo Mwathani atitũgwata kagatwĩra nĩ wega twine tũkĩgocaga Mwathani.
Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru mũiguithania, tũhe ũiguano mũrũmu kũna, twendane ngoro citũ ituĩke imwe.
Chairman agĩũka, nĩnkwenda kũ recognize antu mothe marĩa maũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mbuge Mwathani amũrathime nontu bwa kũgeria kuma kũracama na gũkinya nontu bwa kũbotithio nĩ Mwathani. Nĩnkwenda tũnenkerwa geography ni Jacob arĩa ageni nikenda riu turia tutikaigue tũrĩ ageni mũno chairman agĩũka.
Asifiwe. Mbitagwa Jacob Nyaga, I'm a church elder of this congregation. Chairman nderwo anenkanire geography ugikinya nigucoka ubagwate ugeni bakinamenya history. Aa nyuma yetu, aa nyuma ya kanisa nio facility cionthe iri au. Ningwitikia antu baa bonthe be guku ni antu bena kithomo kiganu, ona baria batina kithomo kiganu kethwa kwibo mbica ni ndinge. Ukauma au ukonaga akuru kana antu arume bakathi on right na bwagekuru on left. Wathi left, wathi right, aana twana twa tu boys ukathi mbere, facility yenyu iau mbere. So ningwitiria geography muntu aramenya history no ketonyaga. Bwana Yesu asifiwe. Aya, riu.
Inaitwa Giampampo. Ni kanisa moja kati ya kanisa 8 ya Gatua Parish, PCEA Gatua Parish, Chogoria South Presbytery. Kwa hivyo mjisikie kama mko nyumbani mkiwa huku, tunapenda wageni na noga tukwira ni wega no twakwia kuga pole natwi nitutete muntu wa bata muno na noga tukua pole. Ngai noga agatuika wa gutuiguriria untu no tukia tutaũkĩrĩtwe, and especially of a person of that age. Turathika another person wa congregation ino, an elder, last week on Friday, na waumea no arekarite guku bururi uyu muno wa nthi ino untu ai na miaka 102. So nayo gikuo kireja muntu tikaũria ciũria nyingĩ kana atia, no kuromba Mwathani atuike wa gutuonia njĩra na nikenda tugitura tukamenya turitura atia nontu uturo wa guku ti wa tene na tene. Guku kwina kuria tubangiritwe gikaro gia tene na tene. Otherwise, mkiwa huku kama vile nimeelezwa, guku ni Maara constituency ya Mheshimiwa Kareke Mbiuki. Hii ni Tharaka Nithi County, wale wageni kabisa kwa Muthomi Njuki. Na kwa hivyo mkiwa huku mjihisi mko a very peaceful county ambayo iko na constituency tatu. Kuna hii hapa inaitwa Mara, kuna ingine inaitwa Chuka Igambang'ombe pande ile ingine, na ya chini inaitwa Tharaka. Na si watu wengi wanajua, watu wale wengi wageni wanatuita Tharaka. Kaunti inaitwa Tharaka Nithi County. Na huku ni Mara. Na Mara is also made up of the two sub-community ambayo inaitwa Muthambi na Mwimbi. Alafu Chuka iko na Chuka yenyewe na wengine ni Tharaka. Kwa hivyo wale wanajua historia hiyo, kama wale tunachanganya wakati tunasema watu wa pande ile ni Watigania, hatujui kuna Igembe na Tigania. Kwa hivyo hivyo ndivyo tuko. Kwa hivyo wakati tutakaa hapa, tuigue beganire kenda turute igongona riri na Mwathani akathimira gitwithuragiri. Karibuni sana.
Thank you very much, Chairman.
Bwana asifiwe. Eric Jero, nampenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. O riu gutariganirwo riitwa ni Jacob Nyaga.
Bwana Yesu asifiwe. Veronica Kanario, kuma congregation ya Kiamusumbi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Joyce wa Mwangi, kanitha ni Kiamusumbi, nimbonokete.
Bwana Yesu asifiwe. Marietwa Penina Kagendo wa Michelle, Kristo ni ambonoketie, kanisa no guku.
Bwana asifiwe. Enet Kagendo, guku evangelist wa parokia.
Riitwa ni Duncan Nyaga wa Rucha, mbithagwa ndi church elder kuria Chogoria West Presbytery, Murugi West Parish, na ndi mwonoku. Thank you.
Thank you very much. Turi na evangelist, theological students. Simameni nikenda mukethie kanitha.
God is good and all the time. Mbitagwa Martin wa Miriti, volunteer evangelist Gatua Parish.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Riitwa ni Kendi Sharon wa Gitonga, ni Kendi Mwonoku, ndi wa kanisa wa PCEA Kiampampo na kwa familia Makiwa.
Bwana asifiwe. Ndaenda uga mbitagwa Enet Kagendo wa Kinyua nini.
Twathie au pange we have a chief tugwatwo ũgeni in the area na mugambo umwe nontu twambiritie twambiririe na iti mbega muno. Na kwina chief from the other side niwe ukamugwata ũgeni ano akethanie kana ini auri kanyani kau na mugambo umwe please no turi thaa 6 thaa 7 ri.
Thank you, moderator, na kiugo ya atongoria ba kanisa na kanisa yote. Bwana Yesu asifiwe. Mugeni tukuchiri kimanite kaundu ni ndari kinya nau kibandi ya thirikari ndeja kurungira chief kagwatite muno kiwira agwatigete biu ki mauntu ma kiobisi ntiari muno nkarika chief wabangite ngeja tukethia.
Asante sana area manager, atongoria ba kanisa, ageni batu iri abo, Reverend Catechist, Bwana Yesu asifiwe. Marietwa Imborio, tumite side iria ingi ya Tiania, atukwianite na ageni baba kwiyite nontu wa kwengina mwenda wetu Sabera. Takwendena mantu maingi kuwa mbangu ndaire side ya wetu that time twakumenya twikira na side Karama, tukari na ageni kadhaa kuba tumite abo thao bangi bakumite Kisii. Kambue pole kabisa ki antu ba kanisa ii ya Gatua Parish nontu bwithirite bwina Sabera for quite a long time, aumba ukura kanisene bomba kuendelea noe kuma that side mwanka akinya level ekwa understand deacon ku akubora ibwaya sana kaita karia bwithirite bwinwe na bwendelea uturombera as a family na bwithire bwina batwi magita yonthe uni kambora nkinyite family ira Sabera umite. Mungu awabariki. Asante.
Other parishes na ari na gugu ukaigua kuri nawe please no arungame, we recognize you. Any elder from outside Gatua Parish? I think ni wega. Pastors kana wachungaji from other parishes or other denominations, kama kuna wao unaweza kusimama. We really regard wachungaji, ni twendaga wachungaji wajulikane na matiike ni watumishi wa Mungu. Kethia kanitha, mchungaji.
Kanisa, Bwana asifiwe. Mchungaji, Mungu wa amani awabariki. Majina yangu naitwa Reverend Peter Kaberia. The late yule ambaye amesababisha tuwe hapa, ndugu yangu alikuwa ameoa dada yake yule anaitwa Sibora kwa hiki theology, na hata nami nasema poleni.
Asante sana.
Hata Yesu. Kwa majina naitwa Dr. Hilary, naishi Mombasa. Isabella tulikuwa na yeye kwa around 3 months na tukasaidiana ni kwa ajili ya matibabu. She was a friend to me and to our family, the sister Kajuju and our father Mbai na watoto wengine na kanisa kwa jumla. Mungu awatie nguvu. It is never easy. Biblia inasema ya kwamba King David's son died, but it was not a punishment. So tupate nguvu na Mungu atutie nguvu kwa kila jambo. Mine is to again bring greetings from Mombasa kwa wale ambao tumekuja nao, nikijumuisha watu ambao tunashiriki welfare moja na Kajuju, naitwa Upendo Welfare, ambaye ni secretary wangu where I am a chairman. Group ingine ambayo inaitwa Likoni Walk Movement ambayo tunatembea pamoja ni kwa ajili ya afya. Mimi pia ni daktari wao. Mungu azidi kuwabariki, Mungu awainue. Asante.
Asante.
Born in Machakos, but I work in Mombasa. And here I bring with me condolences from Mwajusta. Mwajusta is a welfare for junior secondary teachers in Mombasa. I also come with the condolences from Likoni Sub-County JS Welfare. To my personal friend, Kajuju, I've always known you as a strong woman. I know that things are not going to be easier with you, but I ask you to grow tougher, and I pray that God is going to grant you grace that surpasses human understanding. As a Mombasa family, we wish you well with your family. Thank you.
Let's appreciate Akirika Kanisa Karuti. Thank you very much. Dr. Splasher. Na ndiuga when I mention kama kuna watu kama wale, you can also join. You be upstanding kwa sababu you've really done quite a lot. Say something, madaktari, for the service you render to.
Salimiane hivi. Kwa sawa? Yeah, so thank you mchungaji. Naitwa Emmanuel Kiprotich. So sijasikia mambo mingi, nimesikia tu mchungaji, nimekuwa nikifloat but niko na nyinyi. So mi natoka pande za Nandi County, lakini sasa kikazi niko hapo Doctors Plaza. Nimetembea na mwenzangu pale anaitwa Clinton Mwenda, yeye ndio daktari wetu clinical psychologist, ndiye ameishi kutembea na familia kwa sababu ya dada yetu Sabera. So I want to extend my condolences from me personally because the family has been so dear to me. Kajuju amekuwa rafiki yangu tangia mamake aanzie kuugua, na wakati alipofika pale ni sisi ndio tulishughulika sana. Mimi pale Doctors Plaza na deal specifically na management ya cancer patients, na cancer is not something easy, si ndio? Ukiambiwa cancer, najua hata wewe mwenyewe unasikia uoga, si ndio? Sasa imagine yule mtu mwenye amejourney along. So nimekaa hapo hospitali tangia nilipomaliza kusomea mambo ya cancer hadi saa hii niko na miaka 3 na nimekaa nao hapo hospitali. Si ati mimi ni mzee sana ama mimi ni mtoto sana, but niko na miaka kidogo sana ya kujua kitu kubwa. So it's not easy, but I want to urge you that cancer si a big thing, lakini ikipatikana ikiwa stages iko huko chini kama stage 1, 2 na a bit of stage 3, hapo ndio tunaweza kumanage hiyo disease na tukaweza kuimaliza completely. But now tukishaelekea huko mbele zaidi, ndio hapo sasa tuna manage tu tukitarajia tu Mungu atusaidie, si ndio? Sasa hii tuko na shida kubwa sana, utaniruhusu Bishop niongee kidogo. Tuko na shida kidogo hapa. I think currently Meru County, Tharaka, kila mtu anaweza attest hiyo, si ndio? Cancer sasa hii iko, I think currently Meru may be the leading, alafu pia Tharaka. Ukiniuliza mbona, siwezi jibu, Lakini kuna zile philosophies mingi na pia kuna wataalamu wenye wanajaribu kuchunguza tujue what's currently going on in Meru. So kuna zile kansa zinaweza kuwa controlled ikijulikana mapema. For example, kwa wanaume kuna kansa kama ya prostate. Prostate cancer mostly kuna screening. So kama wewe ni mwanaume, you are a candidate of the same. So kitu ya maana ya kufanya ni kuweza kufanya screening mapema ili tuweze kuitambua mapema na tuweze kujua ni matibabu gani before tuelekee huko mbele mahali tutashindwa kumanage. Si ni sawa? Kwa kina mama kuna cervical screening, kuna breast. Breast screening is not even painful or anything hard. Hata ukiwa nyumbani unaweza jifanyia tu examination pole pole. Kuna wakati ukisimama kwa kioo uinue mkono hivi utaangalia tu tofauti, si ndio? Utaangalia hii inaendelea kuwa kubwa kuliko hii ingine, hapo utarealize kuna shida mahali. So before hata tufike kwa hospitali, kila mama namuomba ukuwe una make sure unajifanyia self examination. Kama ni mzee ako hapo, mzee pia anaweza kusaidia, sababu mzee atajua mbona kuna tashwishi mahali, ni kama hii vitu haziko vizuri. Na hii si kitu ya kuficha actually. Kuna watu wana feel ni kama ni aibu kukuwa na cancer. Ndio maana tuko na psychologist. The reason being kuna a lot of stigmatization. Mtu akisikia tu huyu ako nayo una feel ni kama wewe unaweza patwa. Cancer huwezi ambukiza mtu mwingine. Sawa? Cancer ikishashika mtu mmoja, hata mimi mwenye namhudumia si ati ataniambukiza hiyo ugonjwa. Only that the environment yenye tuna administer hizo chemotherapy na hizi vitu zingine ndio iko risky. But now lazima uchukue zile measures za kujikinga pia. Unaona? So tusi stigmatize hao watu sababu wao sijui nimesikia fulani ako na hii, fulani ako na hii. Kuna kansa kama ya colon, unapigwa picha ikijulikana mapema tunaitreat. Tuko na very high number of survivors, but pia tuko na wale wanaotuacha. Si huwa tunaamini Mungu na tunasemanga kuwa ile uchungu imetushinda sisi kama madaktari kumanage, ni Mungu ndio anaamua kumpumzisha. Sababu ya nini? Huyu ni mtoto wake na ni yeye anajua mbona alimuumba, si ndio? Na Mungu pia hawezi ruhusu kumuona akipitia kwa hizo mashida. So Mungu akiamua kumpumzisha, tunasema yote ni yake, si ndio? So niwashukuru pia kwa wanakijiji walioweza kumsupport. Pale matibabu ni very expensive, it's not easy. Tunashukuru serikali kwa sababu wameleta hata hii mambo ya SHA, inaweza kulipia hata imaging. Changamoto tu ni moja, vitu zote haziko karibu. Unapata umefanyiwa hii, the next moment unafaa kwenda Nairobi, sijui kupigwa picha kidogo, sijui kufanya nini. So hiyo process hapo katikati ndio inatupiga chenga, ndio maana hatupati continuous management. But kama najua kwa congregation kama hii hatuwezi kosa watu wakubwa, watu wanajuana na maserikali huko, si ndio? Yeah, kama ni possible, at least make sure kwanza hii mambo ya cancer imewekwa kama priority. Sababu kitu ya kwanza, ukiona Sabera akiwa amelala hapa, hakuna dawa ya session moja kupitisha 100,000. Unaona? Zote 100 plus, 100 plus, 100 plus, na hiyo ni session moja. So ukiona Kajuju amelia, usione pia ati amelia tu sababu ya kulose. Pia ameinvest mambo mingi, si ndio? Amesacrifice. Ndio maana sisi kama hospitali tumekuja tukatembea naye. Najua watu wameshangaa huyu ni nani, hata hatujawahi muona, lakini mnaniona tu na yeye hapa, si ndio? Yeah, ni sababu I feel the pain she's undergoing right now, and nikaamua mimi personally nitatembea naye mpaka wakati tutakapopumzisha mama. So Mungu awabariki sana, na mkikuja huko Meru msitupite hapo, mkitutembelea hapo, naitwa Emmanuel. Ukikuja hapo hospitali Meru Doctors Plaza iko hapo, iko katikati ya town. So ukifika pale, ukisikia hata unaumwa na kichwa, si lazima ukuje ulipe kitu. Nakuja tu unauliza Emmanuel ako wapi, utaambiwa niko hapo.